Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumetoa maelekezo kama chama, mawaziri wote katika sekta zote ni lazima waendelee wakati wote kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Hatutaki siku hizi mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wajifungie maofisini, kwa sababu kazi ya kushughulika na kero za watu haifanyiki maofisini peke yake. Tunataka tuwaone waliko watu. Tunataka wakatatue kero za maendeleo. Tunataka wakalete majibu kuhusu maji yanapatikana lini. Tunataka wakasimamie usambazaji wa haraka na mkubwa wa mtandao wa usafirishwaji wa umeme, hasa maeneo ya pembezoni na vijijini. Tunataka waende wakasimamie ujenzi na ukamilishwaji wa maboma ya shule zetu za msingi na sekondari. Tunataka waende wakasimamie ujenzi na ukamilishwaji wa mabomba ya zahanati, maboma ya zahanati. Tunataka waende wakahakikishe ya kwamba zaidi ya bilioni 270 ambazo tumeziweka katika bajeti ya afya, dawa na vifaa tiba, achilia mbali bajeti ambayo tumekwisha kuiweka ya zaidi ya mamia ya mabilioni ya Kitanzania ya kwenda kuongeza vituo vya afya ambavyo ni comprehensive, vinatoa huduma zote katika kituo kimoja ngazi ya kata. Na sasa hivi tunakwenda mbali zaidi, tunataka tujenge vituo vya afya ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kupokea idadi ya watu zaidi ya kata moja. Sasa hivi tunazitazama tarafa, kituo kikubwa chenye huduma zote za upasuaji, huduma zote za mama na mtoto, wagonjwa wa nje. Tunataka huduma zote zitafanyika hivyo. Tunataka kuona mawaziri wetu wanakuwa kule waliko watu wakisimamia mambo hayo. Watanzania wanaona mambo haya. Tumetoa maelekezo, wengi wametubeza elimu bure. Tulipoeleza kuhusu elimu bure, wako watu walitubeza wakasema haiwezekani, hakuna elimu bure ulimwenguni. Si tukasema, na ndugu Magufuli akaweka msisitizo mkubwa, inawezekana kwa sababu pesa hiyo ipo. Leo kwa nidhamu kubwa tumetenga zaidi ya bilioni 23 kila mwisho wa mwezi inakwenda kuhakikisha watoto wa watu wanyonge na masikini wanapata elimu bure kutoka shule ya msingi mpaka kidato cha 4. Hatukuishia hapo, tumeweka karibia bilioni 500 watoto wa Watanzania wanapata mikopo ya elimu ya juu bila mzengwe, na idadi ya vijana wetu wanakwenda chuo kikuu imeongezeka maradufu. Watanzania wanaona mambo haya. Tukasema haitoshi, tumetafuta pesa, serikali hii ya CCM kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, na humu tumeeleza namna ya kuwezesha wananchi ni pamoja na kuwapatia stadi. Mwaka huu tunaanza kutoa mafunzo bure ya ufundi stadi. Kwa kama wewe una umri wa kati ya miaka 18 mpaka miaka 35, usipotaka kwenda kidato cha 5 na cha 6, au umemaliza darasa la 7 au umemaliza kidato cha 4 na hutaki kuendelea katika mfumo rasmi wa elimu, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa maelekezo ya vikao vya chama, tutakupeleka shule ya ufundi bure ukajifunze kuwa fundi mwashi, kuwa fundi magari, fundi makenika wanasema, ukajifunze kuwa fundi ujenzi, ukajifunze Kuwa fundi anayetengeneza majokofu, ukajifunze upishi, ukajifunze ufumaji. Tunatoa bure mwaka huu. Pesa walipa kodi wameitoa, tumeichanganya na sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. Watanzania wanaona. Tumekwenda hapa Kilimanjaro hapa tumefanya wanasema majaribio ya utaratibu huu wa kutoa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi bure. Wako watoto pale wanasoma, wengine wamemaliza kusoma ile stadi ya kuchomelea vyuma, welding. Wana karakana zao sasa hivi bure, wamepata kwenye maelekezo haya ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Watu wanaona. Basi sawa, tuseme hivi, hawa wenzetu hawaoni, au sio? Sawa, hawaoni. Basi nenda hata pale Tazara, tembea tu kwa mguu juu ya daraja lile mpaka upande wa pili. Watu wanaona. Tuliahidi hii flyover si muda mrefu, tumeahidi hii, wakasema hakuna kitu kama hicho, unajua na nini. Watu wanaona. Unabisha. Nenda Mlonganzila hapa kuna hospitali kubwa Afrika Mashariki, watu wanaona. Nenda Furahisha kule, watu wanaona. Tukasema nchi haina ndege hata moja, ndege ni nembo ya utambulisho wa taifa. Wakasema hatuwezi kununua ndege sisi kwa pesa ya ndani. Basi viongozi wa chama na serikali wakajifungia ndani, wakaweka mkakati mzuri wa kubana mianya ya upotevu wa fedha ya serikali, kodi ya wananchi. Pesa ikajaa, tukanunua Bombardier ya kwanza, tukanunua Bombardier ya pili, tukanunua Bombardier ya tatu. Wenzetu wakasema tumenunua bajaji, ndege za mapangaboi. Ndio tumekuwa tukiishi katika uhalisia huo kila siku. Wamenunua bajaji, ndege ya mapangaboi, lakini ile ndege inabeba watu 76, ni zaidi ya basi kubwa linalokwenda mkoani. Wanaopanda zile ndege ni pamoja na viongozi wa vyama vingine vikiwemo vya upinzani. Kila siku wengine wanakwenda Kigoma na kurudi, hawaendi na magari yao binafsi, wanapanda Bombardier. Wengine wanakwenda Arusha, wanaenda Arusha, wanakuja Dar es Salaam hapa kwenye kampeni Ukonga, wanatutukana, wanapanda tena Bombardier, wanarudi Arusha. Watu wanawaona. Tukasema haitoshi, tunanunua ndege kubwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.